Kipchumba Murkomen aliweza kuitisha kikao na waandishi wa habari siku ya leo na akaongea mambo mengi zaidi, but hiyo press briefing, I think hata ingefaa Murkomen kuweza kuitisha hiyo kikao na waandishi wa habari, kwa sababu kwa mtazamo wangu mambo yenye aliongea pale sio mambo yenye Wakenya wanahitaji. I think hii government jambo lenye wameshindwa kuread ni kuread ama kuelewa wananchi ni kipi wanakihitaji. So according to me, Murkomen ndio press briefing yenye aliweza kutoa siku ya leo hakuelewa Wakenya wanataka nini, kwa sababu hiyo mambo yote yenye aliongea, haya mambo yangeweza kungoja kwanza. Mambo yenye alitamka sio ndio Wakenya walihitaji. Wakenya wamesema tu waziwazi, DG Eliud Lagat aresign, right? Aresign. After hapo aweze kuchunguzwa, kama ako na makosa afikishwe kotini. Hayo ndio baadhi ya mambo Wakenya wanataka. Wanataka justice iweze kufanyika kwa kifo cha Albert Ojwang. Hayo ndio baadhi ya Wakenya mambo wanahitaji. But Murkomen kukuja kusimama kwa screen zetu aanze kutuambia vile sijui nini ilifanyika 2016 kuhusiana na mauaji sijui ya nani, akuja tuambie mambo ya River Yala, akuja tuambie yale mauaji ilikuwa wakili mwenye alikuja akatekwa nyara kwa kotini na dereva wake wakapoteza maisha hivyo. Mwisho tukakuja tukapata walitupwa sijui wapi. Then akikuja kuambia mambo kama hayo na kukuja kutonesha vidonda vya Wakenya vyenye vilikuwa vinaendelea kupona, then anajaribu kumaanisha nini? So anajaribu kumaanisha wakati previous government kulikuwa na mambo kama hayo, utekaji nyara na mambo yote yenye iliweza kuendelea, so wao wako sawa, ama mtu asijaribu kuwa question kwa sababu pia previous government ilikuwa ikifanya hivyo. Then sasa hii the current government haifai wa question, haifai kuwe na accountability, haifai kuwe na justice. So ukijaribu kuangalia matamshi kama hiyo na speech kama hiyo, then ni speech ya kutonesha kidonda according to me. Haya mambo yote Murkomen ingefaa aambie Wakenya. Angeenda direct kwa mambo yenye na direct kwa mambo yenye Wakenya wanataka kusikia, but sio mambo yenye Wakenya wanataka kusikia. So yeye alienda out of topic. Angekuja address mambo yenye ilifanyika kuhusiana na mauaji ya Albert Ojwang. Haya ndio baadhi mambo walikuwa wanataka kusikia, kwa sababu nimeona amejaribu ku tackle mambo kadhaa na mabadiliko kadhaa yenye amejaribu kusema in 2 years time then polisi itahitajika kwa zaidi ya polisi, zaidi ya police station 1000, zaidi ya 1000, then watahitajika kuwa na CCTV. Police station watahitajika kuwa na CCTV ambapo itakuwa ni lazima. Then sasa swali ni kwa huyu Murkomen. Murkomen alisema kwa zile magari lazima tuwe na cameras kwa zile magari za umma, zile buses, matatus. Hiyo initiative ama hiyo program ama hiyo plan ilifikia wapi? Ilifikia wapi mambo ya kuwa na cameras kwa magari za umma? Ilifikia wapi? So akija akisema hapo kwa muda wa miaka 2, then hiyo program ya ku make sure police station kutakuwa na hizo cameras za CCTV. Yetu pale tunajua vizuri pale Central Police Station hizo cameras zilikuwepo, but kipi kilijiri? Tuliona zile cameras waliweza kuzizima, zilikuwa zinafanya vizuri, wakazizima zile macameras ndiposa waweze kutekeleza ujambazi wao kama polisi na kumtendea madhila yenye walimfanyia Gilbert ama Albert Ojwang. So cameras zilikuwa pale, but so waliweza kuzizima. So Murkomen hata akituambia vile cameras zitakuwa kwa police station, then hiyo ni kutuchezea tu. Kumbusho haraka haraka na kuomba tuweze ku like hii video, pia vile vile kumbuka kuweza ku comment. Kikubwa zaidi watch hii video hadi mwisho. Tukiendelea, pia jambo lingine ameweza kusema polisi Watahitajika kuwa na mafunzo kamili kuhusiana na kudeal na wafungwa na watu wenye wamekosea, waweze kujifunza na kukua, waweze kujifunza kuhusiana na freedom, kuhusu kukuwa na dignity, fundamental human rights, mambo kama itahitajika waweze kujifundisha tena. Pia vile vile jambo lingine ameweza kusema IPOA watalazimika ama IPOA wataleta mswada bungeni ambapo IPOA wataweza kupewa yale ama kupewa uwezo wa kuweza kushughulikia kesi zenye zinahusiana na polisi. So kuna amendment bills ama bills zitakuwa zikiletwa kwa National Assembly na kwa Senate ili kuweza kuwapa nguvu kikatiba kuweza ku deal na hizi kesi za zenye zinahusiana na polisi, kwa sababu unajua kufikia saa hizi polisi hawana mamlaka ama IPOA hawana mamlaka ya kuweza kuwakamata wale, kwa sababu wana polisi ama wana ile uwezo wa kikatiba kuweza kukamata wale polisi wenye wamekosea. So wanataka kuwapa nguvu zaidi. Pia jambo lingine ni kuweza ku digitize Occurrence Book ama OB, ku digitize OB kwa polisi zote, kuwe na OB inaweza kuandikwa kwa computers pale, sio kuandika kwa kitabu, kwa sababu tumeona polisi kwa hii taarifa ya Ojwang wameweza kutuchanganya sana kuhusiana na hii OB zao, kwa sababu ukijaribu kuangalia OB ya Ojwang iliweza kuandikwa baada ya kifo chake badala ya before kifo chake. So ukiangalia polisi walisema Ojwang aliweza kuandikishwa kwa OB saa 8 ya usiku. Hiyo ni baada ya kifo chake, but akiwa hai mbona hawakumwandika kwa OB? So ukijaribu kuangalia kuna cover up ya mambo ya kifo ya Ojwang ambapo wanajaribu kufunikia funikia mambo, na sioni kama familia ya Ojwang itaweza kupata haki. Pia ukijaribu kuangalia jambo lingine wameweza kusema kwa annually ama kwa mwaka ma OCS watakuwa wakipelekwa kwa mafunzo ya kurefresh na kuweza kuimarisha kazi zao kabisa kabisa, ama wawe na ujuzi ya kutosha. So kila mwaka watakuwa wakienda kufanya mafunzo, na anything yenye itakuwa ikihappen kwa police station, then mwenye atakuwa answerable ni OCS. Mpaka CCTV zenye wataweka kila kitu, CCTV ikigwama polisi ndio, OCS ndio wa kuulizwa. Pia jambo lingine, polisi watakuwa wanashirikiana na vitengo vingine ili kujaribu kuleta uhamasisho na performance ya polisi wetu. So hii ni baadhi ya mambo yameweza kuongelewa kwa hiyo speech ya nani? Ya speech ya Murkomen. So watakuwa wakijaribu kuaudit mambo yenye yanafanyika kwa hiyo idara ya polisi, na akaweza kuahidi wale wahusika wote wenye walihusika kwa kifo cha Albert Ojwang watakuwa wakikamatwa na kufikishwa kotini ama sheria kuchukua mkondo wake. Pia vile vile tumeona DG Eliud Lagat ameweza kujiondoa kwa muda ili kupisha ushahidi ama uchunguzi wa hii kesi iweze kuendelea. Ameweza kustep down, kustep aside, not kustep down but kustep aside, meaning kama hatapatikana na hatia then atarudi kwa kazi ama kuendelea na kazi yake, but akipatikana na hatia then ndio hivyo, itabidi kazi imeisha na kuweza kufunguliwa mashtaka. So ameweza ku step aside kupisha uchunguzi uweze kuendelea, then mwisho tuone vile kutaenda. But the way mambo yameenda so far kufikia saizi, hakuna kikubwa IPOA ameweza kufanya, kwa sababu the moment tuliona mwenyekiti wa IPOA yuko na press briefing na wale wakubwa wa polisi, then automatic hapo ilikuwa familia ya Ojwang kupata haki ilikuwa ni finyu sana. So wacha tu tuone vile kutaenda, but according to me Murkomen hata ingefaa atoe hii press briefing kwa sababu hakuna kikubwa ameweza kuzungumzia, badala yake ni kubambanya bambanya tu maneno hapa na pale. Sijui unaweza sema nini, lakini kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next